Katika kuhakikisha na kuthamini jitihada za Mheshimiwa Rais ambaye ni balozi wa nishati safi barani Afrika kuhakikisha kila mwananchi anatumia nishati safi ya gesi asilia, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule pamoja na mbunge wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mavunde wameongoza zoezi la ugawaji wa mitungi ya gesi 1000 kwa wananchi wa jiji la Dodoma. Ugawaji huo umehusisha mamalishe, wahudumu wa afya, walimu na makundi ya watu wenye uhitaji maalum ili kuhakikisha watu wote wanaweza kutumia nishati safi ya gesi asilia na kutunza mazingira. Bashasha Yusuf, Ngasa TV.
Ni kumpongeza sana mbunge wa jimbo la Dodoma Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa jinsi ambavyo ametafsiri vizuri dhamira ya Mheshimiwa Rais na kuunga mkono sasa ikiwa ni mara ya tatu. Kama ilivyosemwa, hivi leo ni majiko 1000, lakini kabla yake alishatoa majiko mengine 1500 na kufanya jumla majiko 2500. Na nadhani.
Na kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amekuwa ni kinara wa nishati safi, akituhamasisha Watanzania wote kuelekea kwenye matumizi ya nishati safi, na lengo letu ni kupunguza uharibifu wa mazingira ili dunia iwe sehemu salama ya kuishi. Na Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kampeni hii inafikia malengo yake, na sisi viongozi wasaidizi wake lazima tuwe mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais, lakini kubwa zaidi tunayasaidia mazingira ya nchi yetu ya Tanzania ili vizazi vijavyo viweze kuishi katika dunia ambayo ni dunia yenye mazingira mazuri, ambayo haitakuwa na changamoto kubwa ya huko tunapoelekea, na hasa uchafuzi wa hali ya hewa kupitia hewa ya ukaa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, niko hapa kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kampeni kubwa anayoifanya, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa Taifa Gesi kwa msaada mkubwa na ushirikiano mkubwa waliotoa kwangu. Sio rahisi kupata majiko ya mitungi ya gesi 1000 kwa wakati mmoja. Dodoma mjini ni kati ya maeneo machache Tanzania nzima ambapo tumepata heshima ya kupokea mitungi 1000. Sio kitu kidogo. Kwa ndugu zangu wa Taifa Gesi, nawashukuruni sana.
Nishati safi oye! Lakini nishati safi itapelekea hewa ya oxygen kuongezeka, miti itaendelea kukua, hakuna atakuwa anabebesha mate kwa kuona mti mkubwa ukate utoe mkaa wala utoe kuni. Mwisho wa siku Dodoma itaendelea kuwa salama. Mazingira oye! Nishati safi ni biashara kubwa kwa sasa, kwa sababu watu wengi kwanza bado hawajanunua majiko ya gesi. Ukianza kuuza majiko wateja wapo, lakini watu wakishanunua gesi wataendelea kuijaza kila inapoisha. Kwa hiyo biashara hiyo haitaisha leo wala haitaisha kesho, ni biashara endelevu kwa uchumi, kwa yule ambaye anajua kuchangamkia fursa. Uchumi oye! Niwaambie sasa nyie mnaoenda kutumia gesi, Mheshimiwa Mavunde hajaanza leo, mmeambiwa leo ni mara ya tatu kutoa kwa wananchi wake wa jiji la Dodoma makundi tofauti tofauti, akiwa na dhamira ya kutamani wote msipate adha ya kutumia nishati chafu na msipate athari zile ambazo tumezitaja. Lakini Mheshimiwa Mbunge, mimi nikupongeze sana, nikupongeze kwa sababu tukio hili ni labda kidogo sana ya mambo makubwa unayoyafanya kwa jiji letu la Dodoma, kwa wananchi wa jiji la Dodoma. Mimi nimeshuhudia Kila kata ninayoenda kutembea nakutana na alama ulioiweka. Nimeenda mahali nakuta masoko wanasema hapa alituwekea mheshimiwa mbunge, hapa alifanya hivi. Nimekuta vijana wanafanya mazoezi wanasema hizi jezi tumepewa na mbunge. Nimekuta vijana wasanii wanaimba wanasema tulipewa mtaji kidogo alitujazia mheshimiwa mbunge. Tumeona mahospitalini umeacha alama, vituo vya afya umeacha alama, mashuleni umeacha alama na kila mahali. Mheshimiwa, si wengi wenye upendo hivyo na wananchi wao.